Tumejiandaa kwa hizi siku chache na nadhani wachezaji wote wako tayari kwa hii mechi ya kesho, so ni iliyobakia tu kucheza tu mechi.
Sawa, maswali kwa mwalimu.
Tunaelewa kwamba Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. So with that said, swali lako, kama unavyosema wewe ni kweli, basi sisi wengine tusingoshiriki ligi. We have to be part of the league. Nadhani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo it's not a fixed, labda ni opinion yako na lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi basi kesho automatically itakuwa vile. So huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tuwa respect Yanga, na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipwa hela nyingi wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipwa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde. Of course, na hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha yanalipwa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point tatu. You know, anything is possible. You know, we believe in tunaamini kwenye wachezaji wetu. Tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri. So si tutapigana, and sometimes unaweza talent sio kila kitu. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive nayo plays a part kwenye mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea itatokea tu.
Sisi kama wachezaji kwanza tuna morali kwa kuwa mchezo uliopita tumeweza kushinda kupata alama tatu na tulicheza mpira mzuri. Kwa hiyo timu kama timu kwa ujumla tuna morali nzuri na hamasa yetu tu kwa kuweza kupata pointi tatu zingine. Of course tunaheshimu Yanga, ni timu nzuri, lakini wanaume wanapokutana lolote linaweza likatokea. So mtu ambaye atakuwa amejitoa zaidi, ikiwa ni KMC, ikiwa ni Yanga, anaweza kupata matokeo. Kwa sisi tumejiandaa vizuri kwa huo mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa mchezaji Shabani, mmecheza michezo miwili ya awali, lakini pia michezo ambayo unaweza kusema ni yenye profile kubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Mmecheza dhidi ya Azam FC, mmecheza dhidi ya Singida Black Stars na sasa mnakwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Nyinyi kama wachezaji, michezo hii miwili ya mwanzo imewapa fundisho ama ari kiasi gani kwenda kucheza mchezo dhidi ya Young Africans?
Kwanza hii michezo miwili ambayo tumeicheza of course ni big matches. Kwa hiyo ilikuwa inampa wakati mgumu mwalimu kwenye kuweza kuwasoma wapinzani, sababu wote ni timu kubwa kama tunavyozijua. Azam ni timu kubwa, Singida ni timu kubwa, kwamba tunaingia nao vipi. Lakini mechi ya kwanza tukuweza kushinda, lakini tuli approach game vizuri sana, yani tulicheza vizuri sana, kila mtu alikuwa amefurahishwa na kiwango ambacho tulikionyesha, although tukupata pointi tatu. Lakini pia mwalimu akaondoka tena na mfumo ule ule, tactics zile zile tuka apply kwenye mechi ya Singida, nafikiri zikafanya kazi. First half tumekuwa tumeongoza goli mbili mpaka mechi imeisha. Kwa hiyo hata mechi hii pia imetufundisha kwamba tuangalie hizi mechi za nyuma zilizopita. Of course nazo zilikuwa big team, kwa hiyo kuna kitu chengine mwalimu ametuongezea mazoezini, naamini tukiapply kwenye mechi tunaweza tukapata matokeo inshallah.
Shabaan, mnacheza katika uwanja wenu wa nyumbani dhidi ya Young Africans. Zungumza na mashabiki wa KMC, zungumza na wapenda mpira wa ligi kuu ya NBC, waalike kuelekea mchezo huu.
Mimi naomba kuwahamasisha na kuwaomba pia mashabiki wa KMC waweze kujitokeza kuisapoti timu yao na wadau wote wa mpira, sababu hii mechi ni kubwa na mechi ni nzuri na mechi ni ngumu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waweze kusapoti timu yao na kuishabikia, sababu hii mechi ni mechi kubwa, na mtu ambaye ataweka jitihada, hizo jitihada ziwe za nje ya uwanja kwa maana kwa mashabiki, na ndani ya uwanja kwa maana wachezaji na viongozi, anashinda mchezo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari